Mtazamaji wa Bio Media, karibu sana popote pale uliko, tuendelee kuangazia taarifa mbalimbali. Kipi ambacho kimeweza kujiri na kumeka headline katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Official Rose D, hii ni Bio Media. Karibu sana mtazamaji wetu. Ebana, tuko na story. Diva wa pale Wasafi ameweza kutuma ujumbe mzito Rais Samia baada ya Maimartha kumchafua mitandaoni kwamba ameathirika. Hii ni habari ambayo imeweza kumeka headline sana katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni ujumbe ambao nitaanza nao ulioandikwa na mwanadada Diva, ikiwa ni barua kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Diva ameanza kwa kusema, shikamoo rais wangu, ninakusalimu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Awali ya yote, napenda kukushukuru kwa uongozi wako, moyo wako na kusikiliza wananchi, jitihada za kulinda haki, utu na usalama wa Tanzania. Mama yangu, kwa muda mrefu sasa kumekuwepo na changamoto kubwa inayokuwa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, hasa kupitia baadhi ya waandishi wa kurasa za udaku ambao wanajihusisha na cyberbullying, kusambaza taarifa za uongo, kuharibu majina ya watu na kuchafua heshima na taswira za wananchi bila uthibitisho wala maadili ya uandishi wa habari. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba mara nyingi tunapoomba msaada kupitia vyombo husika vya cyber, hakuna hatua madhubuti inayochukuliwa dhidi ya wahusika. Na katika safari yangu yote ya kazi nimetumiwa vibaya sana, nimechafuliwa jina mara kwa mara, na licha ya kulalamika kwa muda mrefu, maumivu haya yameendelea bila suluhu ya haki. Kuna tukio linaloniumiza sana kimaadili na kihisia, ambapo mtangazaji Maimartha alizungumza wazi hadharani akidai kuwa nina ugonjwa wa ukimwi na nina matatizo ya pibla, madai ambayo ni ya uongo na hayana uthibitisho wa wowote na yanadhalilisha utu wangu. Nilijaribu kufungua kesi lakini haikufika popote kwa sababu hakuna hatua zilizochukuliwa. Cha kushangaza zaidi, mhusika huyo amekuwa akitamka hadharani kuwa hawezi kuchukuliwa hatua kwa sababu mume wake ni polisi. Kauli na mienendo ya aina hii imejenga hofu na mentality potofu kwamba baadhi ya watu wako juu ya sheria. Nimekuwa nikitumiwa kimakusudi kwa maslahi binafsi ya kibiashara kutengeneza habari za uongo ili zipate viral, matangazo na ajira bila kujali madhara ya kisaikolojia, kijamii na kifamilia kwangu. Kwa sababu hii pia, jana nimeamua kuchukua hatua ya kisheria kwa kufungua kesi ya kusambaziwa taarifa za uongo dhidi ya wahusika waliotajwa, akiwemo Ali Nuru Nizamdini ambaye alihusika moja kwa moja katika kutengeneza simulizi hiyo kwa makusudi. As a woman, nimejivunja moyo sana, nimefedheheshwa hadharani kwa uongo, nimeumizwa kisaikolojia, hasa ikizingatiwa kuwa mimi ni mke wa mtu. Hakuna mwanamke anayepaswa kupitia haya na kisingizio cha umaarufu. Kwa heshima na unyenyekevu, naomba msaada wako mama yangu. By Diva. Ebana, ni barua ambayo niweza kuipitia kwa uzuri kabisa kama ambavyo imeandikwa na mwanadada Diva wa pale Usafini. Taarifa ambazo zimesambazwa na Maimartha kwamba yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Bana, na ninatamatisha kama ifuatavyo. Kama una maoni unaweza kuniandikia moja kwa moja kupitia comment section, tutaweza kuangazia kwa upande wa siku nyingine. Bye bye. Endelea kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment.